Asalamu alaikum. Ndugu zangu, kwanza tuko na Mungu leo. Leo ni siku ya Ijumaa. Nimpongeze sana mwenyekiti kwa kazi aliyoipanga leo Ijumaa, akishirikiana na malaika wa Mungu katika kufanya dua hii na mkutano huu. Mheshimiwa mwenyekiti, hujakosea, leo Ijumaa, lakini pia kule kwa upande wa Waislamu kuna miezi ya Kiislamu. Tuko mwishoni mwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake huu mwezi Shabani, kila aliyeitwa Shabani, hili neno Shabani lina herufi zake. Wewe ukiitwa Shabani, tafuta maneno mangapi? Neno Shabani tafsiri yake fupi tu kwamba zinachimbuka kheri nyingi ndani ya mwezi huu wa Shabani. Lakini pia ndani ya mwezi huu, kwa upande wa Waislamu wale wasiojua, ndio mwezi mtukufu ambao Mungu aligeuza kibla cha Waislamu. Waislamu walikuwa wanaelekea mbinguni, walikuwa wanaelekea upande wa Palestina, wengine wakawa wanaelekea kusini. Baadaye ulipofika mwezi huu, tarehe kama ya leo, Mungu akabadilisha kibla. Badala ya kuelekea mbinguni na wapi, Mungu akawaelekeza upande wapi? Upande wa Maka, waangalie huko. Ndio mpaka leo kibla kimefanyaje? Kimebadilishwa. Niseme jambo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, kwanza tukupongeze kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Lakini pia wewe hukuchaguliwa na watu. Kiongozi bora siku zote anachaguliwa na Mungu. Lakini Mungu mwenyewe kwa kumtegemea, ndio mfano huo aliotoa Mheshimiwa Mgawe, kwamba sisi peke yetu wenyewe hatuwezi, lakini kwa kuwa na Mungu basi itawezekana. Nimalize kabla sijaomba dua fupi tu, nitaiomba kwa kusema viongozi wote wa Chadema katika ngazi zote, uwe jimboni, uwe katani, uwe mtaani, uwe popote pale, wewe jiamini kwamba ni mtu mzima na unaweza kufanya chochote anachotaka Mungu. Mwenyekiti Taifa, kinachotuponza wanadamu wa leo ni kutokuwa na confidence katika kila mambo tunayofanya, hatujiamini. Unajua Firauni alipata umaarufu duniani kwa sababu moja. Kwanza alipata umaarufu kwa sababu alijiamini. Firauni akajiita Mungu, akashinda miungu yote, akasema yeye ndio Mungu wa juu. Ni kwa sababu gani? Alijiamini. Kwa nini wewe mtu wa Chadema usijiamini? Shida yako nini? Una tatizo gani? Una mikono miwili, una macho mawili, una miguu miwili, una kila kitu kiwili. Mwenyezi Mungu kaumba vitu viwili viwili, vyote kakupa. Nini wewe kinakushinda? Sema unaweza. Lakini pia mwisho nimalize mwenyekiti kwa kusema, wewe ukipewa nafasi ya kuongoza, sisi Mtume Muhammad kule anatuambia usimwangalie yule aliyo chini yako, na wala usimwangalie aliye juu yako, mwangalie aliyekuwa mbele yako. Zamani ilikuwa akitokea albino miaka ile, sisi wakati tunazaliwa miaka ya 70, ukimwona albino baba anakwambia tema mate kifuani. Kwa sababu gani? Usije ukamzaa albino. Kumbe ilikuwa sio maana yake hiyo. Maana ya kukwambia tema mate kifuani, maana yake macho yako yaangalie chini, yasiangalie wapi? Mbele, kwa sababu ukimwangalia yule utamcheka, utapata laana. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba wewe ukiwaangalia wale vyama vingine wapo, Ukasema sisi tunakwenda kwa sababu na wao wapo madarakani. Wewe hilo ushatia uoga na hilo ni dosari, utafeli. Maana yangu ni kwamba wewe sema mimi ninaweza na utaweza kwa nguvu za Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sadaka hii uliyoitoa, hii ni sadaka. Watu wakanywa supu, sio kama zile supu za wale watu wa jangwani. Hizi ni supu za Chadema, tuelewane vizuri. Kuna tofauti ya supu ya wale wa jangwani na supu hii ya Chadema. Hii ni nyingine, sio ile. Maana yake ni kwamba hii ni sadaka kwa ajili ya kukiombea chama na viongozi wa chama wote walio madarakani wafanikiwe katika hili. Masindikizo yake ni haya maneno tuliyokuja kuyaomba, kwani na viongozi wengine wote wa Chadema majimbo mengine mkafanya hili. Hii ni sadaka aliyoifanya Mheshimiwa Mgawe, kwa sababu sadaka ndio inachelewesha mtu kuangamizwa. Firauni alichelewa kuangamizwa kwa mambo matatu. Sio kwamba Mungu alishindwa kumwangamiza Firauni mapema tu. Alishindwa kumwangamiza, sio alishindwa, alimchelewesha ili aionyeshe jamii kwamba kumbe ukifanya haya hata wewe kufa kwako kutachelewa tu. Jambo la kwanza, Firauni alikuwa anatoa sadaka za aina tatu. Ilikuwa ikifika siku ya Jumatano, Firauni anaalika watu, vijana wanakuja wengi, watoto watoto wale. Wakishaingia ndani wanamkuta bwana Firauni kakaa kwenye kiti chake cha enzi, anazunguka na madevu yake. Wale watoto kazi yao kuchezea ndevu za Firauni huko wakimstarehesha, babu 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 babu. Wakimaliza dakika 10 15, anawapa pipi 2000 2000, elfu ngapi, wanaondoka. Mungu akachelewesha kumwangamiza. Alikuwa anawapa sadaka. Jambo la pili, ilikuwa Firauni ikifika siku ya Ijumaa anawaita wazee, kama leo mida kama hii, anaita wale wafanyakazi wake wote, anawapa vyakula, wanawapelekea wazee wale wasiojiweza, maskini na mayatima. Kwa kazi ile Mungu akachelewa kumwangamiza. Lakini jambo la tatu na la mwisho alilokuwa analifanya Firauni, ilikuwa akitengewa chakula na mke wake. Hizi meza unazoziona leo tunazo majumbani, Mheshimiwa Mgawe, tuna vikapeti tumevitandika katika zile meza. Vile vikapeti kazi yake ilikuwa Firauni chakula kinachodondoka katika zile kapeti anaokota anakirudisha wapi? Alikuwa hatupi chakula. Kwa mambo yale matatu Mungu alichelewa kumwangamiza Firauni. Baadaye shetani akaenda kwa Firauni akamwambia, wewe unakosea, wewe Mungu gani? Mungu ana shida ya kucheza na watoto wachafu wamejikojolea na nini, shida iko wapi? Akasema nikifanya hili ninaharibu. Akasema unaharibu, acha. Firauni akaacha. La pili akamwambia, Mungu gani? Mungu anasema asiyefanya kazi na asile. Vipi wewe unapeleka watu vyakula kwa watu mitaani ambao hawafanyi kazi, wanasubiri waletewe? Huo nao pia unaharibu Mungu wako. Firauni akaacha. Jambo la tatu, Firauni alipotengewa chakula na mke wake, akala chakula kile kilichobaki, akadondosha na sahani chini, akashuka kwenye meza, akatimba kwa miguu na kile chakula chenyewe chote. Mungu akamwambia Nabii Musa kwamba sasa Firauni kavuka mipaka, nenda akaangamie. Firauni akaangamizwa. Maana yangu ni kwamba na sisi tunapotoa sadaka kama hizi, kwanza tunakiimarisha chama kwa Mungu, lakini pili tunakipa zawadi chama ili kiendelee kusonga mbele. Na wewe kiongozi kafanye haya ili tukidumishe chama Chadema. Sasa naomba niombe, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusimame tumuombe Mungu, tunyanyue mikono miwili tupate baraka zake. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Shukrani zote ni miliki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na viumbe vyote vilivyomo. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba katika kikao hiki kitukufu cha chama hiki, kwanza ukitazame chama hiki kwa jicho la amani, lakini pia ukiangazie chama hiki jicho la upendo, Salama na utendaji wa kazi uliokuwa sawasawa. Uongoze viongozi wetu wote waliopo madarakani kuanzia ngazi ya taifa, mikoa, mpaka kushuka kwenye majimbo na kanda zetu mpaka kwenye mitaa, wafanye kazi kwa uadilifu na kwa utulivu na kwa usikivu. Mwenyezi Mungu tugae subira katika kazi hii. Kazi hii ni ngumu. Hakuna kazi ngumu kama kuwaongoza watu wenye akili kama sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu tugee uvumilivu, utugee subira, utugee mwelekeo mzuri wa chama chetu, utuondolee shari za maadui wanaokimulika chama hiki kwa mabaya, wake kwa waume, wazee kwa vijana, watoto kwa wakubwa. Mwenyezi Mungu watazame na umwangamize kila anayekuja na mabaya katika chama hiki. Ukiongoza chama chetu kiwe chama bora miongoni mwa vyama ulivyoviweka katika dunia yako tukufu vilivyokuwa bora, viweze kushinda katika chaguzi mbalimbali kwa namna ulivyopangia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani umetuambia kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo hata hivyo vilivyokuwa madarakani vina muda wa kuondoka na sisi tuna muda wa kutawala. Mwenyezi Mungu tujalie katika dua hii, utupokelee dua hii, utupe afya, utufanye Chadema tuwe familia baada ya kuwa watu wa kawaida. Utufanye Chadema tuwe watu wote wenye akili sawasawa na wenye kufanya mambo ya sawa unayoyakubali wewe Mwenyezi Mungu, ili chama kiweze kwenda mbele. Mwenyezi Mungu utuondolee machawa wa chama, utuletee machawa wa Mungu ambao watasimama na wewe Mungu katika kukiimarisha chama cha Chadema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Asante sana.
Ongeza tena.